Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeshuhudia ujio wa mwanamama Zari the Boss Lady hapa nchini Tanzania, na tumeshuhudia alizungumza mambo mengi sana baada tu ya kutua pale airport ya bana. Waandishi wa habari walitamani kuelewa Zari the Boss Lady ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya Tanzania, lakini pia anazungumziaje mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, yeye kama mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya Zari kufika hapa nchini Tanzania kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Tumeshuhudia mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Juma Lokole amezungumza na kudai kwamba mwanamama Zari ni kama vile kile kishindo ambacho tumekwisha kukizoea cha Zari kipindi cha nyuma, kwa sasa hivi ni kama vile hakipo. Ukimwangalia Zari namna ambavyo amefika Tanzania ni kama vile amepoa hivi. Kipindi cha nyuma bana, Zari akija Tanzania lazima tu utaelewa bana, Zari amefika Tanzania, na msanii Diamond anapoenda airport kumpokea, basi stories zinakuwa zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni nyingi sana, na ni kama vile Zari umaarufu wake ukawa unazidi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya Diamond kufunga ndoa na Zuchu ni kama vile Diamond amempotezea Zari hivi. Anafahamu kabisa Zari anakuja Tanzania, lakini hakuna mapokezi yoyote, na Diamond akaamua kwenda London. Na siku ambayo Zari amefika Tanzania, na ndio siku hiyo hiyo ambayo usiku wake Diamond anaondoka kwenda London kwa ajili tu ya show yake kubwa ambayo anajiandaa nayo katika tarehe 13 ya mwezi huu wa sita. Sasa mwanadada Mange Kimambi, tunakumbuka bifu lake kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi bana, lilikuwa ni bifu kubwa sana hapo nyuma. Tulishuhudia Mange Kimambi pamoja na Zari waliwahi kurushiana maneno mengi sana hapo nyuma kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kumwambia Zari kwamba wewe ni kibibi, wewe ni mama mtu mzima, unatakiwa kuachana kabisa kuwa na mahusiano na wazee, na Zari the Boss Lady kumwambia kwamba wewe huyaoni ya kwako, umezaa na baba yako, ya wengine ndio unayaona, ya kwako huyaoni, na kumuita kwamba yeye anaitwa Mange Kimavi sio Mange Kimambi. Sasa unaweza kuona hawa watu wawili wamekuwa na bifu kubwa sana. Sasa baada ya Zari kutua Tanzania, alafu ni kama vile upepo ukawa haumuendei vizuri hivi, maana dada Mange Kimambi akaamua kuruka live kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuamua kuongelea hili swala na kudai kwamba bana, Zari ni kama vile upepo haumuendei vizuri hivi, amechunda. Sasa Mange Kimambi akamchokoza na kudai kwamba bana, Diamond kwa sasa hivi amekwisha oa, wewe kibibi, embu rudi huko ulipotoka. Ni kitu gani unakuja kugombanisha ndoa ya watoto hivi? Sasa unaweza kuona ni uchokozi ambao Mange Kimambi ameamua kuufanya kwa ajili tu ya kumtoa Zari katika attention, lakini pia kumsababisha Zari amshambulie kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia kwa sasa hivi mwanadada Mange Kimambi hakuna kitu chochote ambacho anakiongelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinampa kiburi au kilikuwa kinampa namna ya kuongea kwenye mitandao ya kijamii basi ni ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu imeweza kumzima kabisa Mange Kimambi. Hana kitu cha kuongelea katika Mange Kimambi yake hapo, yani application yake ya Mange Kimambi. Basi ameamua kuliongelea hili swala la Zari ili mradi tu liendelee kumpatia upepo, na mpaka sasa hivi Zari the Boss Lady hajamjibu kitu chochote, ameamua tu kumpotezea huyu mwanamama Mange Kimambi na kumuona ni mtu ambaye hana akili, na ameamua kumpotezea tu. Lakini Mange Kimambi ameamua kumchokoza Zari ili mradi tu Zari aweze kumjibu na yeye aendelee kupata followers wengi sana kupitia Mange Kimambi hapo. Na tunaweza kuona kwa sasa hivi baada tu ya Diamond na Zuchu kufunga ndoa, basi Mange Kimambi limemshuka na ameamua kuongea kupitia Mange Kimambi hapo kwamba swala zima la Diamond pamoja na Zuchu, bana, hii ndoa ni ya ukweli na ni watu ambao wanapendana sana, na akakiri kuanzia leo hii basi hawezi tena kuingilia hayo mambo ya Diamond pamoja na Zuchu. Sasa unaweza kuona ni kama vile Mange Kimambi atapoteza content, yani hatakuwa na kitu ambacho ataweza kukiongelea kwenye Mange Kimambi app, kwa sababu ukiangalia watu ambao walikuwa akiwaongelea na kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa ni Diamond pamoja na Zuchu, na ndoa tayari imekwisha fungwa. Ni kitu gani ambacho atakizungumzia kwa sasa hivi? Ameamua kumchokonoa mwanamama Zari the Boss Lady na kuamua kumsema kwamba kwa sasa hivi amechunda na wala hana nyota kama ambayo alikuwa nayo kipindi ambacho Diamond kabla hajaoa. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.